Aliimbaje? Bikwena whatever.
Bila bikwenga, bila bikwenga, bila bikwenga.
Bila bikwena.
Eh.
Malizia sasa sentence hiyo.
Bila bikwenga, bila bikwenga, bila bikwenga.
Bila bikwenga.
Bila bikwenga, bila bikwenga, bila bikwenga.
Bila bikwenga.
Bila bikwenga.
Kwenga. Bikwenga. Ah, okay, vipi?
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Eh, bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Au sio?
Barida.
Mzima yani, au sio? Yep. Unaitwa nani?
Ya ushabi.
Yausha.
Abe.
Yausha Abe.
Yeah.
Abe.
Yeah.
Mtu anaweza kutoa Abe kweli?
Ah, ni jina la baba yangu.
Ni jina la babako. Kwa hiyo Abe. Ah.
Eh.
Okay, kama kawaida vipi? Eh bwana, mimi nimeona kuna interview moja nimeona, nimekuwa nimefuatilia kwenye TV. Kuna jamaa mmoja alikuwa akioji msanii mmoja anaitwa Andrew. Sasa huyu jamaa Andrew alikuwa akizungumzia wewe, sijui wewe ndo bosi wa kundi la Wanyaturu kwa sijui hiyo issue iko vipi? Ni kweli?
So ni kweli.
Ni kweli kabisa. Wewe ndo boss kabisa mwenyewe. The boss,
Mimi ni boss.
the boss wa.
Mimi ni bosi wa Manyaturu.
Wewe ni boss wa Wanyaturu kwaya.
Eh.
Eh bwana, jamaa anaitwa Yausha. So kwa hiyo bro, vipi ilikuwaje kwaje mpaka kaja kuwa boss wa Wanyaturu kwaya?
Mwanzo nilikuwa naongea na Dennis Mkamba.
Si ndo wapi?
Ah, ni rafiki yangu.
Rafiki yako anaishi huko Marekani?
Hapana, kambini Nyarugusu.
Anaishi Nyarugusu kambini. Kwa hiyo ulikuwa unaongea naye kupitia simu yako hiyo hiyo au
Eh.
so ulikuwa unaongea naye kwenye simu yako kama kawaida. Yeah, right?
Yeah.
Mkapanga mishimishi jinsi kwa bei nani? Lady au sio?
Hapana, boss lady wana.
Boss.
Boss.
Okay, sawa, nimekuelewa bana. Sawa mshikaji, vipi inakuwaje changamoto ya wewe kwa boss ilikuwaje? Alikuambiaje sasa huyo Andrew?
Ah, alisema anatafuta mdhamini. Sasa nikasema mimi ndo nitakuwa mdhamini wenu.
Unao ukajikubalisha kwamba utakuwa mdhamini wao na ukakubali kuwazami. Kwa hiyo wewe waga unawalipa kiasi gani cha hela yani unawalipaga kiasi gani kila msanii?
Kila msanii wanagawana hela.
Wanagawana hela. So wewe YouTube channel inakaga kwa nani?
Nasema ni yangu mimi.
Wanakaga na wewe yani. Yaani YouTube channel ni ya kwako.
Yeah.
Ndio. Naona walipaga hela kabisa. Kama kawaida. Kama shilingi ngapi ngapi hivi?
Ah.
Eh?
Napiga hela.
Unawatumiaga hela. Unawatumiaga hela.
Eh.
Kama shilingi ngapi hivi, ngapi ngapi?
Ah.
Jamaa anashinda kuona nini? Eh bwana, hebu tuambie basi bana. Vipi inakuwaje brother? Mbona unakuwa umekausha kitu? Unalipaga ngapi ngapi? Dola 200, dola 300, eh?
Ah, hapana.
Unalipaga ngapi ngapi?
Ah.
Anyways, sema sina kutaja kiasi cha fedha ambacho waga anawalipa. So, kwa hiyo hiyo imekuwa ngumu kidogo, nimekuwa changamoto sana. Anyway, vipi bro, hiyo kundi ulianza kuiongoza mwaka gani? Hadi ikafika
Mwaka. Ah, hiyo pita mwaka mingi sana.
mwaka gani?
Pale kutu zamani za kale.
Zamani. Okay, sawa. Miaka zamani za kale kama kawaida, au sio? Mwaka 2000 na
20 na nani?
mwaka 2000, okay, mwaka 2020 na
Mwaka 2027 kule.
Oh, okay, mwaka 2027. Eh, jamaa ametuambia kwamba yeye ameanza kuiongoza interview, ameanza kuiongoza kundi ya Wanyaturu Kwaya mwaka wa 2027. Na mwaka 2027 na sasa tuko kwenye mwaka wa 2023. Sijui kama mwaka 2007 na mwaka 2027 kipindi hichi ilikuwepo au vipi. Eh bwana, sasa leo tuko mwaka wa 2023 na wewe umesema kwamba ulianza kuiongoza Wanyaturu, kundi ya Wanyaturu Kwaya mwaka 2027. Inakuwaje? Imekaaje kwanza kwa upande mwingine?
Hakuna.
Eh? Sasa kuna vipi?
Eh?
Hakuna vipi? Tusikia wewe ndo boss mkuu.
Yeah.
Tumetaka kujua ni mwaka gani ambao umeanza kuongoza Wanyaturu Kwaya mpaka kuja kufika hapa. Na ilikuwa ni kipindi gani ambacho jamaa alisema nani? Ulisema nani ndo alikuwa anakusumbua kipindi hicho?
Alikuwaga Dennis Mka.
Huyo Dennis, ilikuwaje, ilikuwa ni mwaka gani ambao Dennis alikuja kukuambia kwamba anahitaji mdhamini mpaka mmekuja kufikia hapa?
Hadi watu wajue.
Na ingekuwa ni vizuri watu wajue kwa sababu wanakuangalia wewe. Kwa sasa hivi unakuwa ni mtu ambaye ni mtu wa juu sana na unakubaliwa na watu wengi kama kawaida. Yaani tukiangalia katika mitaa yote, state zote za Marekani ndio zinakuangalia wewe na zinakuachi wewe blaza. Sasa ningekuwa ni vizuri sana waweze kujua identity yako ikoje.
Iko bien.
Iko fresh kabisa.
Eh.
Sasa ni mwaka gani ambao ulianza kuongoza Wanyaturu Kwaya?
Ni mwaka umeshapita.
Mwaka gani sasa? Mwaka wa 2000 na
Umeshapita.
mwaka wa 2000.
Umeshapita.
Tungependa kujua mwaka wa 2000 ulikuwa ni mwaka wa 2000 gani? 2025 au 20 na 30? Ilikuwa 20 na
Alikuwa tuseme Friend Boy kwanza.
Friend Boy alikuwa Friend Boy. Huyu Friend Boy nimeshasikiliza sana, nimeshasikia sikia sana. Ilikuwaje kwa Friend Boy?
Friend Boy. Aliona gisi nani interview yangu ya kwanza.
Interview yako ya kwanza Friend Boy. Akaona interview yako ya kwanza ikakuwaje?
Akafurahiwa.
Na hiyo interview ulifanya na mtu gani? Ulifanya na nani?
Ana ndogo wangu.
Mdogo wako nani?
Mdogo wangu
Alikuwepo nani huyo? Alikuwa anaitwa nani?
Haisahau.
Jamaa anatuambia kuna mtu mmoja anaitwa Friend Boy. So aliona interview yake ya zamani ya nyuma nyuma hapa, siku za nyuma nyuma, na akatuambia kwamba huyo Friend Boy amefanya naye interview. Huyo Friend Boy ameona interview yake. Sasa tunataka kumjua mtu ambaye alifanya naye interview, anashindwa kumtaja. Anyway, kama kawaida, huyo ni mshikaji wangu anasema anaitwa Yausha kama kawaida, sijakosea, ndio? Anasema anaitwa Yausha, Yausha Abe, usimalizie Abedi, sio Abedi, unaweza kaita Abe kwa sababu ni jina ambayo amelitaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo amesema eti yeye anaitwa Yausha Abe. Mr. Friend Boy, vipi unamfahamu?
Namjua.
Ni nani yako?
Ni rafiki tu.
Mshikaji tu kama kawaida. Vipi mjuliana hapo?
Tangia kambini.
Kambini Nyarugusu.
Eh.
Yeah, okay. Sasa
Tangia Rugufu ndio tulikuwa nakaa.
Mlikuwa mnaishi naye sehemu moja au sio?
Eh.
Okay. Anyway, by the way twende kwa story moja. Kuna jamaa mmoja huyo Friend Boy, right? Huyo Friend Boy nimeona kuna mziki wake mmoja ambao ameuimba kama unafahamu hivi. Wimbo wake mmoja ameuimba. Alipi kwanza?
Yes.
Inakuwaje bro?
Jua inanisumbua sana.
Jua inakusumbua sana. Hebu ngoja nikutingie mwana nani. Nikutilie kimvuli kidogo. Anyway, unaweza kaimba?
Kuimba? Friend Boy?
Ndio.
Mwimbo gani kwanza?
Wimbo wake ule sijui kama DJ. Yeah.
Sijui.
Okay, by the way, ni Mr. Nice yuko kwenye mbele ya kamera, nyuma ya kamera iko Mr. Amir Jesh kama kawaida. Hii ni Sun TV, tuko pamoja washikaji, tutazidi kusonga mbele kama kawaida. Usisahau kusubscribe katika channel yetu na kucomment na kushare video zetu kama kawaida. Okay.
Andre nampenda sana.
Andre nampenda sana.
Eh.
Kama demu wako kama nani?
Kama Kama rafiki yangu tu.
Mshikaji. Kama kawaida. Baba, vipi inakuwaje? Nisikia ameimba wimbo mmoja fulani hivi. Unaojua lakini kukumbusha wenyewe.
Mziki?
Mziki ya kuna wimbo wake mmoja ameuimba inakuwaje?
Nakumbuka ile mziki ya nani ile ya ulevi tu.
Ya ulevi upo?
Eh.
Kwanza tusikie.
Ile mwimbo ya ulevi.
Aliimbaje? Bikwena refa.
Bila bikwenga, bila bikwenga, bila bikwenga.
Bila bikwenga.
Eh.
Malizia sasa sentence hiyo.
Bila bikwenga, bila bikwenga, bila bikwenga.
Bila bikwenga.
Bila bikwenga, bila bikwenga, bila bikwenga.
Bila bikwenga.
Bila bikwenga. Hiyo mwimbo inamaanisha wale nani?
Inamaanisha nini?
Hiyo muziki namjua, najua.
Ulikuwa unamaanisha nini muziki huo?
Huu muziki ni wa maana sana.
Una maana sana, sio? Na nimekubali sana muziki wako kwa sababu una vibe kubwa sana, ni kama kawaida.
Bali sasa.
Umekubali wewe?
Eh.
Na mimi nimekubali sana mshikaji wangu. Jinsi ulivyoimba hapa inaonyesha kwanza unaweza kaingia studio bro. Unajua kama una sauti kali hivi kiasi.
Ah, hapana, ni mazoezi tu.
Wewe ni msanii mkubwa sana.
Hapana,
Nimekubali itikadi zako nini.
mimi sina msanii. Wengine wanawaza mimi ni msanii.
Lakini mtu akiangalia muonekano wako nini? Hebu shika kwanza mashati yako nini wakaangalie vizuri mshikaji. Eh? Umepiga nini unachukulia msanii fulani hivi. Hiyo cheni vipi nunua?
Ah, achana masheni bwana.
Eh?
Tuongee vitu vya maana, hapana vya masheni.
Ndio vitu maana cheni. Ah, naona vitu wanavaa vitu ambavyo vikali vikali sana nini kama kawaida nini? Eh? Specific fulani hivi, au sio? Okay.
Nina rafiki yangu mmoja. Anataka kukuja huko.
Anataka kuja huko Marekani.
Eh.
Anaitwa
Anaitwa Mambo.
Mambo. Kwa hiyo hapo kuna watu wengine anaitwa Mambo jamani.
Eh.
Sawa, poa yuko vipi poa?
Mambo, ni rafiki yangu, yani tunataka urafiki tangia nani shuleni. Tulianzaga masomo urafiki.
Okay, kuanzia msingi hadi kidato cha ngapi?
Hadi kidato cha 27 kule.
Eh bwana, tuko na mshikaji wangu anaitwa Yausha. Anaitwa Yausha Abe. Abe, usimalizie Abedi, ni Abe. Abe. Abe, I beg you man. Okay, tuko na mshikaji. Eh, vipi unakuwaje mshikaji? Mbona hivyo?
Eh, niko poa.
Hayo mambo ya kishoga mbona unanifanyia kiasi hicho?
Hakuna.
Ah, hapana.
Piga kile.
Nitakusemea basi.
Napiga kwenye kifua hapa.
Kwa maana. Nitakusemea kwa maza.
Na kipiga hapa kwenye kifua, yani najiamini mimi ni mwanaume.
Eh? Unajiamini wewe ni mwanaume?
Eh.
Unaweza?
Eh, ninaweza.
Hiyo ndio wanaita mwamba kali.
Eh, mwamba, mkali.
Eh? Kwa nini unataka sana kutumia hii neno sana?
Mwamba naipenda sana kwa sababu.
Eh. Anyway, hilo neno najua linatoka kwa mtaalamu ambaye anaitwa Days Classic fulani hivi. Eh? Yule director mwenye kamera fulani fulani hivi. Kama kawaida. Vipi, ule ni mkubwa wako mdogo wako?
Ah, ule ndugu wangu.
Ni mdogo wako kabisa. Kutoka wewe kisha yeye.
Eh.
Ah, vizuri sana bro, nimekubali sana hiyo issue. Hiyo mwa umejikubali yani. Kama kawaida, au sio? Vipi, unatumia simu kubwa sana, nimependa iPhone 11. Hebu shika kwanza. Umeonaje sasa?
Ya nzuri.
Ulipenda kununua wapi?
Nini?
Na mall nini mall?
Amazon.
Amazon.
Yeah.
No online au sio? Au dukani, Amazon dukani.
Yeah. Amazon. Yeah.
Dukani penyewe.
Yeah.
Niseme wapi? Ala Lafayette au hapa chini chini?
Hapana.
Ni wapi?
Inatoka mbali sana.
Inatoka mbali sana.
Yeah.
Makere Mvugwe.
Ah, inatoka ingine state, yani ingine state.
Arizona.
Eh.
Arizona. Ah, okay, vizuri sana. Bro, wewe unaishi sehemu gani Indianapolis?
Ah, Indianapolis naishi D.
D. Na D inapatikana wapi kwa upande wa Indianapolis? Inapatikana East Side au West Side au North Side au West Side?
Ah. Unasemaje?
Inapatikana East Side.
Yeah.
Inapatikana East Side. Sio? East Side. Jamaa ametambia kwamba ndio anapatikana East Side. Na ngambo ya West ndo wapi?
West.
Anyway, basi nimeshukuru sana kupiga story na mshikaji wangu hapa ambaye anaitwa Yausha, na tumepiga story nyingi sana, tumeongea vitu vingi sana, na bila kusahau hii ni Sun TV, na ni Mr. Richard hapa. Kwa upande mwingine unaweza kaniita Mr. Nice, Almauli, Alpul, Shakul, Takul, Kontatakul, Amithi. Okay. Nyuma ya kamera yuko Des Classic pamoja na Amis Mirjesh. Hayo kawaida. Anyways, tutazidi kupambana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Sun TV. Tuko pamoja, tutazidi kuongea. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.